Karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi nzuri kabisa itwayo Taji la Ubaya. Katika sehemu ya 5 tuliona familia ya Mr. Derek, yani yeye pamoja na wake zake wakiwa nyumbani wanashauriana nini cha kufanya baada ya kukutana na mizengwe mingi sana ya mzimu wa Jacobo. Japo kama nilivyokuambia katika sehemu ya 5, ni mimi na wewe tu msikilizaji tunaamini ya kwamba Jacobo hakufa na wala sio mzimu, ila tu hao waliamua kutuvunja mbavu kutokana na visa ambavyo wamekutana navyo. Basi tufahamu katika sehemu ya 6 Mr. Derek alitoa wazo gani baada ya wazo la wake zake kuonekana ya kwamba limegonga mwamba. Wake zake waliamua kumwachia yeye mpira ili awamu hii aucheze mwenyewe. Ilikuwaje? Karibu sana. Langu jina ni Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 6 na Taji la Ubaya. Alafu wewe acha ujinga bwana. Ujinga sipendi kabisa. Yaani nyinyi mmeharibu kila kitu kwa mawazo yenu ya mgando, afu eti mnataka mimi niboreshe. Au ndio mnataka mnisakizie? Mr. Derek naye hakutaka kuwa mzembe. Aliwaka vya kutosha. Aligundua kwamba wake zake wanataka kumsakizia yeye. Baada ya kumwambia basi yeye ndio atoe wazo wafanye nini. Derek, kwani wewe unatakaje? Na kwa nini hukuja na mawazo ya maana hapo mwanzo? Yaani unaona kila kitu kimeharibika, wewe ndio unaanza kutulaumu. Kama vipi, acha tuvune tulichokipanda, maana hili ndio taji letu. Si unakumbuka nikwambia Jacobo tusimuue, wewe ulijitia ubishi tu. Mama Jacobo naye alipandwa na hasira, maana damu ilikuwa bado inachemka kutokana na mbio walizokimbia kule poreni. Baada ya hayo maneno, ilibidi Mr. Derek akae kimya, maana aliona wanakoelekea sasa wataanza kuvumbuana siri zao na hatimaye kupigana ngumi kabisa. We Viki, nenda kaoge huko. Hujuni kama unanuka mkojo, pumbavu kabisa we. Mr. Derek baada ya kutulia kama dakika 10 hivi, alihisi harufu ya mkojo na alipochunguza aligundua ni Viki ndio alikuwa amejikojolea. Sasa ukichukulia na hasira alionayo kwa Viki kumshawishi na mawazo ya kipuuzi, aliamua kumuoshea Viki. Viki naye alikuja kujitazama. Alikumbuka kwamba ni kweli alijikojolea katika harakati za kuparangana kule walikokuwa wanamkimbia mzimu Jacobo. Hapo Viki alinyanyuka kwa aibu na kwenda bafuni. Na kibaya, Viki alikuwa hakai hapo, maana hapo palikuwa ni kwa bi mkubwa, yani mama Jacobo. Kwa hiyo hata nguo za kubadilisha hakuwa nazo, na kwa hasira ya mama Jacobo aliamua kumnyima Viki hata nguo ya kubadilisha. Yaani ukisikia kuvurugwa siku hiyo, kila mtu alikuwa kavurugwa kivyake. Sasa Jacobo naye huku pabu aliamua kuondoka na alikuwa hajui aelekee wapi, maana tayari kwa Fatuma ndo alikuwa ameshakoroga. Ila Jacobo alifikiria kwa muda mrefu, aliona hakuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya pale kwa Fatuma, na alipanga kabisa maneno ya kwenda kumpanga Fatuma mpaka amwelewe na msamehe. Kweli bwana, Jacobo alifika pale anapokaa Fatuma na aligonga mlango. Ila badala ya Fatuma kutoka, alitoka mtu mwingine na alionekana ni mama mtu mzima kidogo. Karibu mwanangu. Yule mama baada ya kumwona Jacobo alimkaribisha. Asante mama. Samani, namuulizia Fatuma. Fatuma? Mbona mimi simjui? Mama yule alikana na alisema hamjui Fatuma. Kitu hicho kilifanya Jacobo anyong'onyee na kukaa chini kabisa. Mama, kuna mdada siku ngapi zilizopita alikuwa anakaa hapa, ina maana kweli humjui? Jacobo bado alikuwa haamini maneno ya mama na bado alipatwa na kimwemwe kutokana na kuambiwa ya kwamba huyo mtu hayupo hapo. Kijana, mimi simjui bana. Mimi hapa ni mamia tu jana na ndo nimepangishiwa hii nyumba na dalali, ila kuhusu aliyekuwa anakaa hapa mimi sifahamu kabisa. Kwani vipi? Sasa Jacobo ilibidi aanze kumwelezea matatizo yake yule mama na kwa nini anamtafuta Fatuma. Yule mama ilibidi amwambie Jacobo kwamba atamsaidia na atakaa naye pale kwake mpaka atakapopata sehemu ya kukaa. Basi Jacobo alifurahi, alijua walau atapata weni kidogo.
Maisha mengine, Jacobo akiwa anakaa kwa yule mama ambaye kiumri naweza kusema ni sawa na mama yake, tena alikuwa mkubwa tu. Jacobo alikaa na mama huyo kama wiki mbili hivi, na Jacobo alikuwa hatoki hapo nyumbani ovyo ovyo, maana aliamini akitoka tu anaangukia mikononi mwa Shaifa. Maajabu mengine yaliibuka kwa Jacobo, kwa sababu yule mama aliyekuwa anakaa na Jacobo alianza kumtaka Jacobo kimapenzi, na Jacobo alianza kukosa tena amani ya moyo wake, maana alikuwa anamheshimu mama huyo kama mama yake wa kumzaa. Ila huyo mama alianza kumletea Jacobo pigo ambazo sio kabisa. Yule mama ilibidi ampe Jacobo masharti, na masharti yenyewe yalikuwa ni either Jacobo akubali kulala na yule mama au aondoke pale nyumbani aende anakokujua yeye. Du, kiukweli huo ulikuwa ni mtihani mgumu kwa Jacobo, kwa sababu alikuwa hajui akitoka kwa mama huyo ni wapi ataenda kuishi, na vile hajui ni wapi Fatuma alihamia. Na mbaya zaidi, Jacobo kwenye kitaa chake alikozoeleka, yani ilikuwa inajulikana kama yeye ashafariki. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu hata yeye kwenda kuomba msaada angalau kwa watu anaowajua, na alihisi akifanya hivyo itakuwa ni hatari kwa maisha yake. Jacobo hakuwa na chaguo lingine, alikubali kulala na ule mama, yani kufanya naye mapenzi. Na ule mama baada ya kuambiwa maneno hayo na Jacobo siku hiyo alifurahi, tena alifurahi hatari. Hata chakula alichopikiwa kilikuwa ni chakula cha kitofauti kabisa na vyakula vya siku nyingine, yani kilikuwa kimekaa ki VIP zaidi. Siku hiyo ilikuwa jioni, Jacobo na yule mama walikuwa wamekaa sebuleni. Yule mama alianza kumshika Jacobo kichokozi na kuamsha hisia za Jacobo. Kweli bwana, kama mwili ulivyoumbwa kwa hisia, Jacobo naye akajikuta mwili unatamani kufanya kazi inayotakiwa. Wawili hao waliingia kwenye mtanange mkali pale pale kwenye kochi, ila Jacobo alishangaa baada ya kumaliza tu mechi na kufunga bao kama tatu hivi safi kabisa. Alishangaa yule mama amekata pumzi na hakuelewa tatizo nini. Jacobo alijaribu kumtikisa yule mama, ila bado hakushtuka. Jacobo alipocheki vizuri aligundua yule mama tayari kashafariki. Hapo Jacobo mapigo ya moyo alianza kwenda mbio, na tayari alikuwa ashaua bila hata yeye kuelewa huyo mama amekufaje. Jacobo jasho jembamba lilikuwa likimtoka na hakuelewa afanye nini kwa muda huo. Jacobo akiwa anazunguka zunguka mle ndani, na muda huo alikuwa anakuna kichwa tu kwa kuchanganyikiwa, alisikia mlango unagongwa kwa nje. Hapo mapigo ya moyo wa Jacobo yalianza kuseleka kwa spidi ya juu kabisa, na alikuwa haelewi afanye nini, na huku mlango uliendelea kugongwa kwa nguvu. Jacobo mapigo ya moyo yalikuwa juu kiasi kwamba hata mtu angekuwa pembeni yake angesikia jinsi anavyodunda. Alizidi kukaa kimya mle ndani, huku nje mlango uliendelea kugongwa. Aliogopa kufungua mlango, maana alijua akifungua mlango na ikajulikana kwamba yule mama amefariki na Jacobo ndo yumo mle ndani, basi yatatokea kama yaliyomtokea nyuma kwa baba yake Mr. Deus. Akiwa anatetemeka, alikumbuka na mateso ya kule gerezani alivyo. Hapo kimoyomoyo Jacobo alijiapia kwamba lazima aukwepe msala huo. Zilipita kama dakika 10, yule mtu aliyekuwa anagonga nje aliacha kugonga baada ya kuona mlango ufunguliwe. Jacobo naye mle ndani baada ya kuona mtu aliyekuwa anagonga kaacha na inaonyesha kaondoka kabisa, Jacobo aliamua kufungua mlango ili achungulie mazingira na ikiwezekana achomoke mle ndani na kupotelea kusikojulikana. Jacobo alipofungua mlango na kuchungulia alimwona Fatuma ndo anaishia kwa mbali anaondoka. Du, kumbe aliyekuwa anagonga ni Fatuma. Nimuite ama? Jacobo baada ya kuona Fatuma anaondoka aligundua kumbe aliyekuwa anagonga mlango alikuwa ni Fatuma. Sasa alitamani amuite ila moyo ulisita na hakujua atajibu nini endapo ataulizwa kuhusu yule mama aliyefariki mle ndani. Jacobo alichokifanya, aliamua kuanza kumfuata Fatuma kwa nyuma kisirisiri ili walau ajue Fatuma anakokaa.
Jacobo alifuatilia kama dakika 10 hivi. Alikuja kufeli baada ya kuona Fatuma anapanda daladala. Jacobo alitamani naye akapanda daladala, ila ndo hakuwa hata na shilingi 100. Jacobo hapo alibaki dilema, alikuwa haelewi ashike lipi. Ila alifikiria, alikumbuka kwamba kuna nyumba ambayo Mr. Jomo alikuwaga anakaa, huwaga mara nyingi haikaliwi na mtu yeyote. Hapo alichukua uamuzi wa kwenda kukaa na kujificha kwenye nyumba ile, maana hakuwa na sehemu nyingine zaidi ya kwenda. Likiwa sasa giza lishaingia, Jacobo kwa kujificha ficha alitembea mwendo kama wa lisali zima hivi. Hatimaye alifika kwenye ile nyumba ya Mr. Jomo. Ila alipofika aliona taa zinawaka kuanzia nje mpaka ndani. Hapo Jacobo aligundua kwamba kuna mtu anakaa. Jacobo alichoka baada ya kuona sehemu ambayo ndo aliona kama kimbilio lake kuna mtu. Inaonekana anakaa na hakujua mtu ni nani. Basi Jacobo alisogea kwenye nyumba ile kwa karibu, alianza kuchungulia kupitia matundu ambayo yalikuwa yapo kwenye wigo wa nyumba hiyo. Jacobo alishangaa kuona kwa nje ile nyumba kwamba zimeanikwa nguo za Fatuma. Du, ina maana yawezekana Fatuma akawa anakaa huku. Jacobo alianza kupata shaka. Hapo Jacobo aliamua liwalo na liwe, aliamua kugonga ili athibitishe anayekaa pale ni Fatuma au ni mwingine tu kwa sababu nguo zinafanana. Baada ya kama dakika 5 alishangaa kumwona Fatuma anafungua mlango. Fatuma naye baada ya kufungua mlango hakuamini kama anayemwona mbele yake ni Jacobo. Pamoja na kwamba Jacobo alimkosea Fatuma, ila kiukweli Fatuma siku ambazo Jacobo alikuwa mbali naye, mtoto wa kike usingizi ulikuwa hauji kabisa, na tayari alikuwa ashaanza kukonda kwa kumwaza Jacobo. Fatuma baada ya kumwona Jacobo alimkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu, mpaka Jacobo mwenyewe alishangaa, maana hakuamini kama Fatuma anaweza kumlaki hivyo. Jacobo, naomba usiniache tena, nitakufa kwa presha mie jamani. Fatuma akiwa akamkumbatia Jacobo, machozi yalikuwa yanatiririka na maneno ya kimahaba yakawa yanamtoka. Jacobo alifurahi sana kusikia maneno ya Fatuma. Yaani alijikuta kama mwepesi kiasi kwamba alisahau kama huko nyuma kaua mtu bila kukusudia na ana kesi ya kujibu. Baada ya Fatuma na Jacobo kupeana salamu za hapa na pale na kupigana mabusu kadhaa ya maana, waliingia ndani. Jacobo, vipi, mbona unaonekana una wasiwasi na una hema, kulikoni kwani? Na umejuaje mimi nakaa hapa? Fatuma baada ya muda aligundua Jacobo hayupo sawa kiakili kabisa, na alionekana ni mtu ambaye kuna kitu anahofia. Fatuma, mimi sikuwa najua kama unakaa hapa, hicho ni cha kwanza. Lakini nilikuwa nakuja tu hapa kujificha. Jacobo, kujificha? Umeua, si ndio manake? Fatuma aliuliza kana kwamba anajua kama Jacobo kayakoroga huko alikotoka. Fatuma, wewe ndio kila kitu changu kwa sasa hivi, na siwezi kukuficha kitu. Fatuma, mimi nimeua bila kusudia, naomba Mungu tu anisaidie jamani. Jacobo machozi alianza kumtirika, maana alijua anarudi tena kule kule gerezani kwenda kwenye adebe, na mateso ya kule alikuwa anayajua vizuri. Jacobo, mimi hapo ndo niliachaga hoi kabisa. Sasa huo mchuzi wa nini sasa? Unatoa machozi ya nini wakati umeataka mwenyewe, sasa hivi unalia? Fatuma alishangaa, alafu aliongea kama mtu ambaye yani hata hajali chozi la Jacobo. Fatuma, usiongee hivyo jamani. Mimi sikuwa nimekusudia kuua, na usiseme nimeataka hapa, yani inatakiwa unipe tu ushauri nifanyeje? We Jacobo, wewe mwache ujinga. Sasa mimi nakupaje ushauri wakati sijui hata umeua nani na umemuuaje yani? Fatuma, mimi nimemuua yule mama anayekaa pale ulipokuwa unakaa wewe. Nimemsukuma kidogo tu kaanguka akafa. Jacobo aliamua kudanganya, hakutaka kuweka wazi kwamba mama wa watu kafia kwenye kochi wakiwa kwenye shughuli ya kujaza dunia. Vijana wanasema shughuli ya kunyanduana. Anyway Jacobo, hivi utabadilika lini? Kwa hiyo uongo ndo unaona kwa maisha yako ni tiba, si ndio manake? Hivi wewe unadanganya, yani kudanganya kwako hivyo, unajua sababu za yule mama kufa? Au unaona kudanganya ndio solution yani? Hivi kwa nini hujabadilika na kuwa mkweli tu kwenye maisha yako?
Kwa nini unapenda sana kuongopea? Fatuma alimshtukia Jacobo na inaonekana yeye alikuwa anajua kila kitu. Fatuma, unamaanisha nini? Unasema uongo, kwani wewe ulikuwepo? Jacobo alijifanyisha kama kakasirika kwa yeye kubishiwa kile alichokiamini kwamba ni kweli. Jacobo, naomba tu nikwambia kwamba mimi huwezi kunidanganya kitu. Tena usije rudia kunidanganya kabisa. Hata ukunje sura, ulichoongea ni uongo mtupu, eti kumsukuma. Muone umemsukuma nini yule mama tu? Fatuma haikumuingia akilini kabisa mpaka Jacobo mwenyewe alishangaa na kuanza kuhisi labda wakati haya yanatokea Fatuma alikuwa anachungulia. Fatuma, sasa unabisha nini? Kwani ulikuwepo? Haya basi wewe sema ukweli unaojua. Usitake kunivuruga wakati tayari mimi nishavurugika hapa. Jacobo alijidai kukunja sura ili tu kumuonyesha Fatuma kwamba alichokizungumza yeye ni ukweli mtupu. Naona hapa Jacobo alizidi kusimamia msimamo ule wa mwanaume wa kutokukubali kosa. Wanaume hapa naamini mtakuwa mnanisikia. Maana kuna baadhi ya wanaume wengine wanaweza kafumaniwa lakini wakasema sio wao. Yule atakuwa amefananishwa tu. Yaani ni fulu kukataa. Kuna wengine hadi SMS zao zinakutwa, yani wapenzi wanafumania SMS kwenye simu ya mwanaume lakini wanakana, wanasema huyo binti mimi simjui, ni mpenzi wa rafiki yangu tu. Wanaume kwa uongo. Basi bwana, tuko vizuri, ngoja tu niwakilishe hapa. Jacobo, mimi najua kila kitu. Na yani kaa ufahamu tu kwamba najua amekufaje kufaje mpaka sababu ya kifo chake naijua. Kwa hiyo hupaswi kunificha. Fatuma aliongea maneno ambayo yalimwacha Jacobo kapigwa na butwaa na kuachwa mdomo wazi. He? He. Unasema? Jacobo alibaki kachama akiwa haamini yale aliyosikia. Eti Fatuma anajua sababu ya kifo. Sasa Jacobo, yani hapo kipi cha kushangaza? Wewe si nilikuonya ukanibishia, ukasema eti mila zetu sijui hazikuhusu au sijui nini, au umesahau? Yule mama wewe umefanya naye mapenzi na ndio sababu ya yeye kufa. Hakuna cha kumsukuma wala nini. Bisha kama ni uongo, bisha, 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 hapa tuko hapa, bisha. Fatuma aliongea mambo ambayo yalimwacha Jacobo akiwa kaachama. Jacobo, nijibu kama ni uongo. Sio tu unabaki hapo na chama, nijibu. Wewe umesema eti ulimsukuma, basi nijibu hapa kama naongopea. Fatuma alikuwa akamkazia Jacobo na aliona jinsi Jacobo mdomo anavyotetemeka. Ina maana hiyo ndo sababu? Jacobo hakuamini, alibaki kubabaika tu. Jacobo, naomba unisikilize kwa makini sawa? Mimi nilikuonya hukusikia, na nilikwambia kwa vile tayari ushalala na mimi, huruhusiwi kulala na mwanamke mwingine, la si hivyo kitakachotokea kibaya, basi usinihusishe mimi. Na nikakwambia ukifanya hivyo, ukienda kinyume na hapo, kitakutokea kibaya, lakini ukawa mbishi. Ona sasa umesababisha mama watu kafa kwa ubishi wako. Alafu we Jacobo, sijui umerogwa, yani mimi hata sikuelewi. Hivyo ilikuwaje ukalala na jimama kama lile? Fatuma alizidi kuongea mambo ambayo yalizidi kumshangaza Jacobo. Jacobo alifikiria kwa undani. Alianza kuamini maneno ya Fatuma kwamba yawezekana kweli hiyo ndo sababu ya yule mama kufariki. Ila alikumbuka kwamba pia amewahi kufanya mapenzi na Shaifa, ila Shaifa yeye hakufa. Hapo tena mashaka yalimjia, yani alikuwa haelewi kipi ni kipi. Wazungu wanasema which is which. Sasa Fatuma, kama hiyo ndo sababu, mbona Shaifa yeye ni ilala naye na hakufa? Kwa nini iwe huyo? Au hizo mila zenu zinaangalia rangi na kuchagua? Jacobo alipofikiria sana, aliona haimjia akilini, aliamua kumuuliza swali Fatuma. Jacobo, hivi utaacha lini kuwaza ujinga huo kichwani mwako? Na kwa nini utumie akili yako vizuri kufikiria na kunyumbua mambo? Hey. Hivi kwanza chuo ulifikaje wewe? Yaani ulifikaje fikaje? Mbona kama akili yako ni ya mgando hivyo yani? Fatuma baada ya kujibu swali la Jacobo, yeye alianza kama kumkashifu vile. Fatuma, kwa hiyo umeamua kuanza kunitukana, si ndio?
Au umeona kunidanganya mimi na hizo sababu zako za kitoto ndio nitakubaliana na hilo? Eti mila. Kwa hiyo unaongea hiyo ili iweje sasa? Mambo ya mila mila unaletea mimi hapa? Mimi sitaki dharau bwana. Mila, mila. Jacobo alipandwa na hasira baada ya kuona Fatuma sasa anampa maneno makali. Jacobo, kama unaona sababu yangu ni ya uongo, basi nenda katafute mwanamke mwingine, kalale naye, uone nini kitatokea. Na hapo ndo utajua na kunyumbua mwenyewe kwamba kwa nini Shaifa hakufa. Fatuma alimpa Jacobo mtihani mzito, na baada ya hayo maneno Fatuma aliingia chumbani, maana alionekana naye kapaniki. Jacobo alibaki pale sebleni akiwa haelewi, yani huku akiwa anawaza kwenda kwenye debe, huku anawaza moto wa Shaifa, huku anawaza namna ya kurudisha mali za baba yake mikononi mwake na kulipa kisasi. Yani kwa ufupi, kichwa kilikuwa kinawaka moto. Moja ilikuwa haikai, mbili haisogei. Jacobo akiwa katulia kwenye kochi pale sebleni, alipitiwa na usingizi. Alikuja kushtuka kumeshakucha kabisa. Aliangaza huku na kule, hakuona mtu. Alipoingia jikoni, alikuta Fatuma anaandaa madikodiko. Jacobo, umeamka? Fatuma aliongea kwa tabasamu, tena tabasamu nana kama sio yule wa usiku ambaye alikuwa anabishana na Jacobo. Ah, nimeamka. Ila njaa tu aisee. Naona inataka kuniua hapa. Jacobo akiwa anajinyosha alijibu kichovu. Ndio subiri sasa nimalizie kuandaa chai. Alafu Fatuma, hivi ulichoongea jana usiku ni kweli au? Jacobo aliuliza kwa taratibu. Jacobo, mimi sitaki tuanze kumbuka ya jana, umesikia eh? Wewe ni mwanaume, tumia akili yako kunyumbua mambo. Sasa kama unaniamini sawa, kama uniamini sawa, ila mimi sitaki tuanze tena tukaanza kukwazana asubuhi hii, sipendi. Fatuma alikwepa swali la Jacobo. Ah, sasa Feti, ilikuwaje ukaja kuishi huku na uogopi? Jacobo alibadilisha mada, maana aliona sasa wanakuelekea wanaweza kukosana tena, na yeye akakosa msosi na hela ya kununua chakula yeye hana. Kwa hiyo ilibidi awe mpole tu. Jacobo, mimi nikuja kuishi huku sio eti kwa kupenda. Maisha yalinichapa na nilikuwa nimeshindwa kulipa kodi pale, na ndio nikaamua kuondoka. Uzuri nilikumbuka kwamba huku kuna nyumba ya bure ambayo haishi mtu yoyote. Na kuhusu swala la kuogopa, mimi siogopi mtu yoyote na sina tatizo na mtu yoyote. Fatuma alitoa maelezo aliyojitosheleza kuhusu sababu ya yeye kuhamia kwenye nyumba ya Mr. Jomo. Basi chai iliiva, walipiga kifungua kinywa pale na mambo mengine ya hapa na pale yaliendelea. Ila Jacobo bado alikuwa hana raha kabisa, maana alikuwa anawaza kuhusu kifo cha yule mama, na alijua wakigundua ni yeye kahusika lazima watamtafuta. Wakiwa wametulia, walifungua TV na kuanza kuangalia. Kitendo tu cha kufungua, taarifa za kifo cha yule mama zilikuwa zinatangazwa. Kumbe yule mama aliyefia kifuani mwa Jacobo alikuwa ni askari mpelelezi, kitu ambacho Jacobo alikuwa hajawahi kugundua kabisa. Na ile taarifa ilikuwa inaonyesha kwamba chanzo cha kifo hakijulikani, ila uchunguzi unaendelea kufanyika. Hey, Jacobo, yani kumbe ulikuwa unaishi na askari mpelelezi? Wewe mwanaume unajitafutia matatizo wewe. Ah, hey, I say. Fatuma naye alishangaa kusikia ile taarifa. Da, Fatuma, unafikiri hata basi nilikuwa najua? Si ndio nasikia hapa? Jacobo naye alikuwa anazishangaa zile taarifa. Kwani Jacobo, ilikuwaje ukaanza kuishi na yule mama? Fatuma, mimi nilienda pale nienda kwa lengo la kutafuta wewe. Na nilipofika nilikuta yule mama ndo yuko pale na alisema hakujui. Nilipomweleza shida zangu ndo akaahidi kunisaidia. Okay. Sawa. Ila Jacobo, mimi nataka nikupe ushauri tu kidogo. Ukiwa kama mwanaume uliyekamilika, naomba chagua kitu kimoja cha kufocus nacho ambacho wewe ndo utakipigania. Na mambo ya kuchanganya vitu utakosa kila kitu. Na kitu ninachokuomba, kama una uwezo wa kwenda kanisani kusali, anza kwenda, maana Shaifa hawezi kukuacha kizembe hivyo. Fatuma alitoa ushauri kwa Jacobo.
Jacobo hakujibu kitu, alibaki kakaa kimya anatafakari maneno ya Fatuma. Maisha yaliendelea huku Jacobo na Fatuma wakiwa wanaishi tena pamoja kwa mara ya pili kama mke na mume. Na awamu hii ni kama upendo uliongezeka zaidi, maana kila mtu alikuwa akaonja joto la jiwe kukaa mbali na mwenzake. Jacobo aligundua kwamba Mr. Derek na mama yake wanamuogopa, wanajua yeye ni mzimu. Hapo Jacobo alianza kufanya mpango wa kurudisha zile mali zake akiwa anashirikiana na Fatuma. Na bahati nzuri kwa Jacobo hakugundulika kama yeye ndo kahusika na kifo cha yule mama, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anajua kwamba Jacobo anaishi na yule mama pale nyumbani kutokana na Jacobo kujificha muda wote. Siku moja Jacobo wakiwa wamekaa kimahaba na Fatuma alianza kukumbuka mambo ya nyuma. Hivi Fatuma, kitu ambacho huwaga unaniambia kuhusu mila zenu ni kweli? Jacobo, mimi sitaki mada ya ujinga bana muda huo. Unaanza sije kurudia mambo ya nyuma nyuma bana, mimi sitaki kabisa ni. Wewe kama vipi, amini unavyoamini basi. Mimi nishakwambia kwa bana, kurudi rudi nyuma sipendi. Fatuma hakupendezwa na swali la Jacobo. Basi hiyo mada ilishia hapo. Maisha yalizidi kusonga mbele na maisha yao yalikuwa sio mazuri hata kidogo, kwa sababu mtafutaji alikuwa ni mmoja ambaye ni Fatuma. Maana Jacobo alikuwa hatoki ovyo ovyo nje. Jacobo, hivi maisha haya mpaka lini na wakati mali unazo nyingi tu jamani? Fatuma siku moja aliamua kuvunja ukimya, na siku hiyo walishinda njaa tokea asubuhi mpaka jioni. Sasa Fatuma, unashaurije? Jacobo, kwa hiyo wewe hujui? Zile mali, yani wewe sijui uko dunia gani? Alafu hivi naomba nikuulize, zile mali si zimeandikwa kwa jina lako ama? Kwa hiyo kama zimeandikwa kwa jina langu, yani sijakuelewa sasa, ni wewe unatakaje? Cha kufanya ni kuiba hati zote za mali, yani zile kampuni zenu zote na nyumba zenu zote wewe ni kuziiba. Baada ya hapo kitajulikana cha kufanya. Fatuma, hivi wewe unafikiri tu upande mmoja eh? Wewe unajua mimi nilifungwa kwa kesi ya mauaji? Na kitaa kila mtu anajua mimi ndo niliua. Na taarifa za kifo changu nikiwa jela zilisambaa. Je, unafikiri nikijitokeza hadharani nani ataniamini? Na sina ushahidi wowote. Hata hivyo nitakamatwa kwa kutoroka gerezani tena. We Jacob bwana. Kikubwa tupate hizo hati. Baada ya hapo kila kitu kitajulikana. Na mimi nina imani hata bado hasijabadilishwa jina. Ila ukizembea mwisho utakuta sio mali zako tena. Haya, niambie sasa tunafanyaje huo mpango? Jacob alikubaliana na wazo la Fatuma na alitaka kujua mbinu ya kuiba hati zote za umiliki. Basi siku hiyo aliandaa mpango kazi wote na kilichobaki kilikuwa ni kutekeleza mpango huo. Sasa hebu tuone huku upande wa Shaifa, maana mambo yalikuwa sio mambo. Dada, si wachene na huyo mtu, mbona unapenda matatizo ya jamani? Alikuwa ni Sharifa akiwa anampa ushauri dada yake ambaye ilionekana kuna kikundi kilikuwa kinamlazimisha yeye kuachana na Jacobo, ila yeye alikuwa hataki kukubali. Sharifa, yani hadi hapa nimepitia mateso ya kutosha. Kwa hiyo ushauri wako wa kijinga mimi sipendi kabisa. Yaani badala ya kunitia moyo na wewe unaongea ujinga tu. Shaifa akiwa ameonekana kabisa alikuwa hataki kabisa swala la kuachana na Jacobo. Aliendelea kubaki na msimamo wake. Dada, ila mimi nakuonea huruma. Da. Sharifa alizidi ukazia. Sharifa, hebu naomba tena ukae kimya, umesikia? Hivi unajua jinsi gani nampenda yule mwanaume? Na sitaki ujinga wowote kumhusu mwanaume wangu. Mbona yule mtoto wa Mama Zulfa yeye mtoto wake kaolewa na mwanaume wa kawaida? Kwa nini iwe kwangu? Kwa nini? Sitakubali. Shaifa alikuwa hakubali, na inaonekana kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwenye hizo koo zao na tamaduni zao ambazo hadi saizi hatujajua ni koo za namna gani. Sasa tukirudi katika upande wa kina Jacobo, siku hiyo ulikuwa ni usiku. Jacobo na Fatuma walikuwa wanazingia zingia kwenye nyumba ya Mr. Derek, yani ile nyumba ambayo ilikuwa ya kina Jacobo, ila Mr. Derek alirithi baada ya Mr. Deus kufariki. Jacobo na Fatuma baada ya kufika pembezoni mwa fensi ya nyumba hiyo, Jacobo alibadili nguo na kuvaa kanzu nyeupe. Alafu alichukua marangi ambayo usipoangalia vizuri utajua ni damu. Alijimwagia kifuani na usoni. Alafu mdomoni alimwagia rangi na kuweka unga mweupe kabisa. Yaani kifupi ni kwamba alikuwa anatisha ukimwona. Alafu alichukua na wigi akalivaa. Basi Jacobo aliruka fensi na kuingia ndani. Yaani hakupitia mlangoni, maana alijua akipitia mlangoni lazima Bwana Nguna ataanza kupiga makelele, mwisho wa siku amharibie dili lake. Sasa Jacobo baada ya kuruka fensi alienda moja kwa moja mpaka mlangoni, na Fatuma yeye alikuwa kabakia nje. Bahati nzuri kwa Jacobo, siku hiyo Mr. Derrick hakuwepo, alikuwa kalala kwa mke mdogo Vicky. Alikuwepo tu mke wake mama wa Jacobo mlezi, na muda huo alikuwa anaangalia TV sebleni. Jacobo baada ya kufika mlangoni alianza kugonga mlango, na kule ndani mama Jacobo aliacha kuangalia TV. Alisogea mlangoni baada ya kusikia mlango unagongwa. Baada ya mama Jacobo kufungua mlango, moyo wake ulipuka baada ya kuona jitu la kutisha. Hapo alipiga makelele ya kufa mtu. Bahati mbaya naye Nguna hakuwepo pale getini, alikuwa akaenda kununua sigara. Kwa hiyo hakuna aliyesikia makelele ya mama Jacobo. Mama Jacobo baada ya kuona hivyo alikimbilia chumbani, na Jacobo hakutaka kubaki nyuma, naye alifukuzia. Mama Jacobo alifika chumbani, ila kabla hajafunga mlango tayari Jacobo alikuwa ashafika na alikuwa anacheka na kuigiza kama mzimu kweli. Kutokana na mapigo ya moyo kwenda mbio, mama Jacobo alidondoka na kuzimia kule kule chumbani. Hapo Jacobo aliona ndo muda wenyewe sasa wa kufanya mambo, kwa kuwa ile nyumba alikuwa anajua vizuri, haikumpa shida. Alianza kupekua kila sehemu ambapo anajua zile nyaraka zinaweza kufichwa. Katika kutafuta, aligundua chini ya kitanda kuna kibox cha shaba ambacho kilikuwa kimefungwa vizuri, na ili kufungua kiboksi hicho kilikuwa kinahitajika kodi maalum. Jacob baada ya kukiangalia vizuri kile kiboksi, aliamua kukichukua akiwa na imani kwamba zile nyaraka zinaweza zikawa zipo mle ndani. Jacob hakutaka kuchelewa, aliamua kutoka mle ndani fasta na kile kibegi mpaka nje kabisa. Aliruka tena fensi na kutoka nje kabisa. Hapo alimkuta Fatuma anamsubiri. Jacobo, mara hii tayari? Fatuma alishangaa, maana ni muda mchache Jacobo alitumia mle ndani. Fatuma, nahisi itakuwa tayari, maana nimekuta hiki boksi ila sijaangalia, ila nahisi zitakuwa humu. Jacobo alitoa maelezo. Jacobo, hebu acha mambo ya kuhisi basi. Nataka ufanye kitu cha uhakika. Na je, vipi tukikuta humo ndani hakuna kitu? Uone hapo tutakuwa tumefanya kazi bure. Mambo ya kazi moja kurudia mara mbili mbili, yani ujue sio mazuri kabisa wewe. Fatuma alimshangaa Jacobo kwa kubeba kile kiboksi akiamini eti ndio kila kitu. Fatuma bwana, tuondoke kwanza hapa, hayo mengine bwana atajulikana huko mbele kwa mbele bwana. Wewe tuondoke sasa hivi. Basi Jacobo na Fatuma waliondoka na kurudi wanakokaa. Na walikuwa hawana uhakika kama kwenye boksi yaliyomo yamo au ndo wamefanya kazi bure. Huku nyuma kwa mama Jacobo kulikuwa kukaliki. Baada ya kuzinduka na kutoona mtu, alikurupuka mle ndani mpaka nje. Alimkuta bwana Nguna katulia zake anapiga fegi. Bosi, kulikoni? Mbona mbio mbio? Nguna alishtuka baada ya kuona bosi wake anakuja kwa spidi, tena akiwa na hema. Nguna, wewe Nguna, ina maana hukusikia makelele ninayopiga? Au unataka nifie ndani? Nakwambia hivi, mzimu wa Jacobo aisee, nusura unimeze. Na sijui umepotelea wapi. Akiwa na hema, mama Jacobo alimsimulia kile kilichomtokea. He, karudi tena. Nguna nusura naye aanze kukimbia baada ya kuambia yale maneno, maana miongoni mwa watu waoga na mambo ya mizimu alikuwa ni bwana Nguna, na ufahamu ya kwamba Nguna ni mlinzi wa geti. Sasa sijui ukienda nyumbani kwa kina Nguna ukachukua tu jiwe ukairusha juu ya bati, sijajua Nguna hali yake itakuwa vipi. Nadhani unaweza ukasababisha nyumba siku hiyo ikakosa mlinzi kwa sababu ya pressure. Wewe mjinga nini? Unataka kwenda wapi sasa? Hebu mpigie Mr. Derrick hapo mwambie aje, maana huko ndani hakukaliki tena. Mama Jacobo alimwambia Nguna baada ya kuona Nguna anataka kukimbia. Basi kama Nguna alivyoambiwa, alimpigia simu Mr. Derek na kusimulia kile kilichotokea. Mr. Derek naye baada ya kusikia habari za mizimu, tena mzimu wa Jacobo, alikataa kuja. Aliamua kuzima na simu kabisa, maana naye bado alikuwa maisha yake anayapenda. Na alianza kufikiria huenda hata anapokuwa njiani Kwenda nyumbani anaweza akakutana hata na Jacobo akiwa amesimama barabarani akiwa na likanzu leupe ili kuzuia safari yake. Kwa akaona we ni bora alale tu. Boss kasema hawezi kuja, eti tupambane na hali yetu. Nguna alimwambia mama Jacobo kama alivyojibiwa na Mr. Derek. Yaani huyu ni mpuzi kweli. Du, Nguna, kule ndani mimi sirudi kabisa, acha nilale kwenye kibanda chako sawa? Mama Jacobo alianza kuiogopa ile nyumba yake. Sasa bosi, wewe ukilala humo mimi nitalala wapi? Nguna naye alikuwa hataki kubaki nje, maana tayari alikuwa ashaanza kuogopa. Hey, we Nguna we, kazi yako sikulinda ama au umekuja hapa kulala? Eh? Kazi yako ni kutulinda sisi pamoja na mali zetu. Kwa hiyo kaa hapo nje unilinde, sawa eh? Mama Jacobo aliongea na kuingia kwenye kibanda cha mlinzi kwenda kulala. Ah, bosi hapana, wewe kalale ndani bwana. Hiyo sio fair kabisa. Au unataka mimi ndio nife na wakati nyumbani kwetu bado ananitegemea? Nguna naye hakukubali. Aliamua kuzama mle mle ndani kwenye kibanda, maana aliona kubaki pale nje peke yake kwa muda ule, wewe ni kujitafutia kifo. Upande wa kina Jacobo, baada ya kufika nyumbani, walianza kuhangaika kukivunja kile kiboksi ili waangalie ndani kuna nini. Walitumia kama masaa mawili hivi kukivunja kile kiboksi, ila walishindwa. Waliamua kukiweka kiporo cha kesho, maana tayari ulikuwa ni usiku mnene. Kulipokucha tu asubuhi, waliamkia kazi ya kukivunja kile kiboksi, maana kodi za kufungulia ndo hawakuwa nazo. Walipambana kuvunja kile kiboksi ila bado walishindwa. Ilifika mpaka mchana wakiwa bado wanapambana. Ilibidi wapumzike kwanza, wapate na chakula ili kazi iendelee, maana kile kiboksi kilivyotengenezwa ilikuwa ni ngumu sana kukivunja kwa kutumia nguvu. Baada ya kupumzika, waliendelea mapambano ya kuvunja kile kiboksi. Walikuja kufanikiwa usiku wa manane kukivunja kile kiboksi. Kama ilivyo imani ya Jacobo, mle ndani ya kile kiboksi ndo kulikuwa na nyaraka zote muhimu kuhusu zile mali. Walipoangalia na kukuta kila kitu kipo vizuri, walifurahi na kuruka kwa furaha, japo bado kazi ilikuwa haijaisha. Maana hawakujua watazitumiaje zile nyaraka kurudisha mali wakati inasadikika Jacobo ashakufa na watu wote wanajua hivyo. Huku upande wa pili sasa kwa mama Jacobo, tangia tukio la kutokewa na mzimu, alikuwa anaogopa kuingia peke yake mle ndani. Yaani alikuwa anataka kila anapoenda basi aongozane na Bwana Nguna. Naye Mr. Derek hakutaka kurudi kule baada ya kuambiwa Jacobo alikuja. Wewe. Zilipita kama siku tatu hivi Mr. Derek akiwa hajarudi, na ilipofika siku ya nne hiyo ilimlazimu aende kwa mama Jacobo, maana siku hiyo ndo ilikuwa siku ya kwenda kubadili nyaraka zile majina, kwani tayari vyeti vya kifo cha Jacobo alikuwa ameshapata. Kwa hiyo ilitakiwa aende kule akachukua zile nyaraka zote. Mr. Derek alifika nyumbani kwake, alipiga honi kwenye geti, hakuna aliyefungua. Aliamua kushuka yeye na kufungua. Aliingiza gari mpaka ndani. Baada ya Mr. Derek kushuka kwenye gari, alielekea moja kwa moja mpaka ndani. Alipoingia alikuta Bwana Nguna kakaa katulia juu ya sofa, tena akiwa ametuna kabisa na kujibweda kama ndio bosi vile, wakati ilikuwa sio kawaida. We Nguna, umeanza lini hiyo tabia? Yaani unaacha kukaa kule getini ambapo ndo kazi yako, unakuja kujikalisha kwenye sofa humu ndani? Umechoka na kazi eh? Mr. Derek aliwaka baada ya kukuta Nguna yumo mle ndani badala ya getini. Mr. Derek, naomba ishia hapo hapo. Umesikia eh? Naomba uishie hapo hapo. Unapiga makelele tu humu ndani. Mimi ndo nimwambia akae humu ndani, kwa sababu siwezi kukaa peke yangu humu ndani wakati mzimu unaniwinda. Wewe si uliogopa kuja huku, ukaamua kukaa huko huko. Sasa unamgombeza wa nini? Mama Jacob baada ya kusikia Mr. Derek anamgombeza Bwana Nguna, naye alitoka jikoni kafura hasira, yani aliona mwanaume huyu anamletea utani. Kwa hiyo wewe mwanamke unasema huwezi kukaa peke yako, si ndio? Kwa hiyo hata kulala ulikuwa unalala naye ama? Bwana, haya ya kuhusu bwana. Kwani kilala naye kuna maajabu gani? Mimi sitaki ujinga eh. Kama mpango wa kuua uliofanya wewe, basi pia namna ya kupambana na huo mzimu inatakiwa ujue wewe mwenyewe. Mama Jacobo alikuwa kavurugwa, yani alianza kutoboa siri ambazo hata Mr. Nguna alikuwa hazijui. Baada ya hayo Mr. Derek ilibidi awe mpole, maana alikuwa anajua Mama Jacobo akasirika hachelewi kuropoka.
Tena mambo ambayo yalikuwa ni ya siri. Na aliona anakoelekea anaweza weka kila kitu peupe mpaka Mr. Nguna akajua ambacho alikuwa hakijui. Ah, haya, wewe Nguna, nenda basi kwenye eneo lako la kazi. Huo muda sitaki kuona kabisa. Mr. Derek alitoa amri kwa Nguna. Nguna aliondoka na Derek aliingia chumbani ili achukue kile kilichompeleka. Ila alipoangalia pale anapowekaga hakuona boksi. Wewe mwanamke wewe, hebu njoo chumbani. Derek aliamua kumuita mkewe. Alijua labda yeye ndo kahamisha. Kulikoni, mbona tunaitana kwa hasira hivyo? Tafiri tupo jeshini bwana. Mama Jacobo baada ya kuingia ilibidi aulize. Vipi, wewe ndio umehamisha boksi la nyaraka? Derek, mimi sitaki maswala ya kipuzi. Mimi nihamishe nipeleke wapi sasa? Mama Jacobo naye alikuwa anashangaa. Hey, wewe, hebu acha masiara. Yaani naomba uache masiara kabisa. Unajua nipo serious. Huu muda ni tumo ngapi? Si tumo wawili. Sasa atakuwa nani kachukua kama sio wewe? Hey, wewe Derek, naona umeanza mazoea na mimi eh? Kumbe ndo maana ulikuwa unakatalia kwa Viki huko. Eh? Unajua upuuzi unaotaka kufanya eh? Kwa hiyo Derek, unataka kunitelekeza na kunidhulumu, si ndio? Nakwambia hivi, hapa patachimbika. Naomba nyaraka zote zirudi hapa haraka. Mama Jacobo alikuwa kapandwa na wazimu. Alijua kupotea kwa boksi hilo ni mpango wa Derek. Siku hiyo palikuwa hapatoshi pale ndani. Yaani kila mtu alikuwa na mtu mwenzake kwamba ndo kafanya mpango wa kuiba ili mali amiliki peke yake. Maana mwanzo walikubaliana kwamba watakapobadili jina kwenye zile nyaraka wataweka majina yao wote wawili, yaani mali zitakuwa zao wote. Sasa walipoona hizo nyaraka zimepotea katika mazingira kutatanisha, hapo ndo kila mtu hakutaka kumwamini mwenzake. Derek, mimi naenda kwa mganga kuagua. Kama ni wewe itajulikana tu, kama sio wewe itajulikana pia. Mama Jacobo tayari akili yake ilikuwa imemtuma kwenda kwa mganga kuagua aliyeiba lile boksi. Derek mambo ya waganga ndo alikuwa hataki kabisa, ila aliogopa kumbisha Mama Jacobo kwa sababu angebisha angeanza kuonekana yeye ndo kalichukua lile boksi. Kwa hiyo ilibidi awe mpole tu. Mpaka hapo mimi nawe msikilizaji tubaki tunaulizana. Je, Fatuma na Jacobo watafanya nini kuweza kurudisha mali ambazo amedhulumiwa Jacobo? Na vipi kuhusu kwa Mama Jacobo? Aliweza kwenda kwa mganga ili kuweza kufahamu ni nani aliyeiba nyaraka hizo, na kama aliweza kwenda huko, mganga alimwambiaje namna ya kuweza kuzipata hizo nyaraka? Tukumbuke ya kwamba pia Shaifa anaonekana kubaki na msimamo wake wa kuendelea kumpenda Jacobo. Je, naye atafanya nini kumweka katika himaya yake? Tukutane katika sehemu ya 7 kufahamu mengi zaidi katika simulizi nzuri iitwayo Taji la Ubaya. Sina la ziada mpaka hapa. Niliyekusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.